Karibu tena mtazamaji, ungali nasi kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Shukrani sana kwa kutenga fursa kuwa nasi usiku wa leo. Tunaangazia masuala nyeti sana katika nchi yetu ya Kenya na mdahalo huu ambao umegonga vichwa vya habari katika siku za hivi karibuni, ya kwamba taifa linapitia hali ngumu sana ya kiuchumi, ukosefu wa fedha na ni vipi ambavyo tunapaswa kuweza kuelewa swala hili. Mgeni wetu ni Bwana Vincent Kimosop, mshauri mtaalam katika masuala ya sera na uchumi, kutusaidia sana kuangazia swala hili. Unaendelea vile vile kujumuika nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile mtandao wa YouTube, anwani Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBCI, na bila shaka tutakuwa tunaridhia vile vile mchango wako katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Na Bwana Kimosop, vile vile utasema nini kwa sababu kuna wale ambao wanafikiria kwamba ingekuwa ni vyema sana hata wakati ambapo serikali inaangazia vile ambavyo inaweza ikarekebisha hali ambayo imeweza kuzorota na kutupata katika hali kubwa sana hivi ya kimadeni, lakini kuna wale ambao wanapiga taswira wanasema vile vile ingekuwa ni vyema serikali kuangazia ni vipi wanaweza wakamsaidia mwananchi. Kwa mfano, unatoa ule mfano wa ruzuku ambayo ilikuwa imetolewa ama ile subsidy ambayo ilikuwa imetolewa na serikali iliyopita. Na kwa mtazamo wako unafikiria kwamba kuna mambo ama kuna vitu ambavyo labda serikali inaweza ikafanya hata wakati huu ambapo vile vile inataka wananchi kuweza kuvumilia?
Kwanza lazima tuelewe kuna mipango tayari imefanywa. Kwa mfano ukiangalia mtazamo wa serikali ambayo iliyoko, wao wamesema kwamba mahali tutaelekeza nguvu yetu ni katika eneo la kuweza kusaidia kuchangia uzalishaji, sio eneo ambayo itachangia wale kwa lugha ya kimombo consumption.
Okay.
Kwa sababu unapopunguza, tuseme uelekeze bilioni 20 kwa kusema kwamba bei ya bidhaa fulani inaitwa subsidy ziweze kupungua, unapata kwamba ni ngumu kuendeleza kuubeba huo mzigo kwa muda mrefu.
Mrefu. Naam.
Na wakasema tuvumilie, lakini tuweze kuweka nguvu yetu katika uzalishaji. Na unapata kwamba wakati huu ndio unaona wakulima wamepewa mbolea. Unapata wakati huu unaangalia katika wale kwa sababu mvua ikinyesha katika taifa letu, uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 2 ya kwa lugha ya kimombo 2% economic growth. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mvua imefanya nini? Imemea. Tukiweka nguvu yetu katika kuzalisha. Ya pili, ile mkopo ambao umewekwa inaitwa Hustler Fund. Unapata kwamba umesaidiwa katika mambo ya mkulima, katika mambo ya kupata mbolea. Na baada hapo hivi umeingia katika mambo ya na bei pia ilipunguzwa. Kuna wale ambao wamepewa mkopo, msaada na kuna pia kupunguzwa kwa bei. Na ya tatu ni kusaidia biashara watu waweze kuweza kupata pesa kwa mkopo ambao uko chini. Matunda yake yatachukua muda, lakini kwa mtazamo wangu ni barabara ya kuweza kuweka watu katika nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba gurudumu litakuja polepole, lakini kasi itapatikana itaweza kuweza kupeleka watu katika kwa muda mrefu zaidi.
Kweli kabisa.
Ingekuwa tu shida kama hatungepata mvua, lakini wakati huu najua kwamba kwa miezi mitatu ijayo, kwa sababu taifa letu pato kubwa letu inatokana na katika eneo la kiuchumi, katika kilimo. Ukiangalia pato la taifa, robo ya pato la taifa latoka kutoka upande wa kilimo. Na watu ambao wanaandikwa kazi direct ama indirectly, asilimia zaidi ya 70 wanatoka eneo la kilimo. Sasa unapoweka nguvu yako katika mahali ambapo unajua itaweza kuvuta watu wengi na msukumo wako katika kiuchumi utakuwa na kasi.
Naam.
Kile tu ambacho mimi ningependelea, ambayo sasa hapo mimi naonelea ni matunda yataonekana. Miezi mitatu utaona bei ya mboga, bei hata baada ya miezi 6, kwa sababu kama wale ambao wanapanda mahindi inachukua miezi 5 ndio tuweze kuona matunda yake. Na ya pia Kuna kuagizwa kwa vitu na wamepatia wengine nafasi ya kuagiza bila kodi. Vitu tutaona kama mchele, mahindi, na ninajua kwamba bei ya chakula itakuja chini.
Naam. Utasema nini Bwana Kimosop vile vile kuhusiana na swala hili, kwa sababu wakosoaji wengi sana wa serikali iliyopo ni ya kwamba wanahisi ya kwamba serikali haisemi ukweli na labda haiangazii yule mwananchi wa kawaida, kwa sababu upande ule mwingine tumeona matumizi labda ambayo wengi wanafikiria kwamba sio ya umuhimu ama sio ya maana.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama kuna hizi safari ambazo maafisa wengi sana wa serikali wamekuwa wakienda nchi za ughaibuni.
Kama gani? Oh, nimekupata.
Wakenya wengi sana wanasema ya kwamba kuna hela nyingi sana ambazo zinatumika.
Nimekupata.
Kuna ule uteuzi wa makatibu au wasimamizi ambao Wakenya wengi sana vile vile wanafikiria kwamba hizo ni fedha nyingi sana.
Wa makatibu wasimamizi. Unajua kakangu, sichukui, ningekuwa msemaji wa serikali ningechukua mtazamo tofauti, lakini kama mtu ambaye anahakiki na kuangalia, kuchunguza sera, lazima uangalie kila kitu kwa udogo wake na kwa ujumla wake.
Kweli. Okay.
Jack, kwa wakati huu mimi na washauri wanasiasa hata wale ambao wako katika utawala, na inanifanya niweze kujiweka, ninajiweka katika miguu yao na ninaondoka nje niangalie mtazamo ya kwamba kwa sababu wakati huu tunaongea katika tuseme hali ya maisha ni ngumu, na ionekane hata kwa vitendo vyako kweli. Ninakubaliana nawe kwamba ile ujumbe ambao unatumwa nje ni kwamba hizi safari ambazo unaenda hizi wale ambao watu umewateua au hatuoni ya kwamba kule kusema na vile unajitekeleza katika mambo haya au pashi ujumbe ambao ni iko katika nafasi ama msimamo mmoja hapo nakupata. Lakini pia lazima uangalie kwamba wakati unatengeneza serikali kakangu, unapata ya kwamba ni safari ni mnyama ulienda ukawinda na ukuwinda peke yako. Na Jack, mimi nakuambia hata wewe ungekuwa rais leo kesho, kwa sababu kila mtu ako na nafasi ya kukuwa rais, hata mimi hata wewe. Ninakuambia hao makatibu wasimamizi, wewe pia ungewateua wengine wao, kwa sababu ni mulienda mawindo
Naam. Lakini sasa kuna wale ambao
na kueleza Jack, ndio maana nakupata
kuna wale labda swali tu, kuna vile ambavyo umesema ni sawa, kuna wale ambao mlienda mkawinda pamoja nao, lakini wale wengine ambao vile vile walikupigia kura milioni 7, hao wako wapi?
naam.
Ama hao hawakuwinda?
Wao kwa sababu angalia kwa mfano wakati huu ile program ya Hustler Fund imefikia watu zaidi ya milioni 7. Hiyo na ukiangalia umuhimu na uzuri wake kwa hiyo program, mimi nikiangalia kama mhakiki wa sera ni kwamba imeletea watu heshima. Kwa mfano wakati huu kakangu, ukikuwa na shida na unaweza kopa hata tuseme kitambo ukitaka vitu ya chakula ya msaada unapata mwanaume na panga line, kina mama kitu ambacho hakuna kitu Jack inaleta inazusha ama inashusha hekima na heshima kwa mwanaume kuonekana na panga line ndo aweze ni nafasi ya chini. Lakini wakati huu kwa sababu ya kutumia teknolojia, mimi sijui kama wewe ulikopa, lakini ama mimi hujui kama mimi nimekopa, ile kuletea watu heshima kutokana na kuomba tuseme kama 500 na unapewa nafasi ya kurudisha katika fidia ambayo iko chini kidogo 8%.
Yeah. Okay.
Lazima unajua shida ni kwamba ukiingia katika serikali wale ambao wanafanya kazi ya kukuhakiki hiyo ni kazi yao, hawana nafasi ya kuona yale ambayo yaonekana mazuri, na hiyo ni naam.
Kwa hivyo nikikuelewa vizuri, kuna uwezekano ya kwamba hata uteuzi kama huo sio wa kimsingi, lakini ilibidi serikali kuweza kuwafaidi wale ambao waliweza kuchangia.
Na kuambia Jack, kuna vitu zingine mimi ni mwanauchumi na nimekubaliana na wewe kwamba ile ujumbe ambao unatuma kusema kwamba hali ya maisha ni ngumu, lakini hizi uteuzi ambayo unafanya Kuna vile hiyo ujumbe ambao unaopasha haiambatani, haionyesha kwamba hali ya maisha ni ngumu. Lakini kakangu, katika kutengeneza serikali ni nzuri uangalia kwamba unabeba kila mtu, na lazima uhakikisha kwamba kuna katika mambo ya siasa. Wacha nikupe mfano Jack. Mwaka wa 2002 tulienda kwenye uchaguzi tukaondoa chama kilichokuwa inatawala KANU. Na wakati huu kulikuwa na imani, watu hata wanashika polisi barabarani, hatutaki mambo ya ufisadi, kulikuwa na nguvu fulani. Lakini kutoka mwaka wa 2003 hadi 2020, 2005 kulikuwa na kipindi ambacho katika usimamizi wa mambo ya kisiasa au kuenda au kuandamana na usimamizi wa mambo ya kiuchumi. Kakangu, tulikuwa tukaenda kwenye referendum mwaka wa 2005 na tano. Baada hapo hivi tukaanza kazi ya kufanya kampeni mpaka mwaka wa 2007. Na yale madhara ambayo taifa iliweza kuingia, hata mazuri ambayo yalifanyika kiuchumi yalienda zote kwa sababu ya vita. Uwezi ukaongea juu ya uchumi peke yake uweze kuweza kusema ya kwamba siangazii mambo ya kisiasa, kwa sababu hiyo inaitwa political goodwill. Unasikia kwamba mimi nakumbuka baada ya permanent secretaries kuteuliwa, mtu anasema hata sisi nakumbuka nasema mimi hata kutoka upande hii sitaki kuyataja, hatuko kwa hiyo serikali. Sio kitu ambacho kinasifiwa, lakini utajipata ya kwamba nikupe mfano, wewe ni mwanahabari. Kwa kusema ukweli, kuna vitu zingine utajipata kwamba ungependa yaweze kubadilishwa katika eneo ya wanahabari, lakini utajipata ya kwamba kwa sababu mimi sifanyi CNN ama tuseme Al Jazeera, wacha nifanye yangu nikiwa hapa wapi, hawezi ukabadilisha kwa siku mmoja. Sasa unapata wale wananchi ambao wanalalamika kusema kwamba uchumi uko mbaya. Ni wananchi katika upande huu wanasema nini? Hata hii serikali haijateua watu kutoka wapi? Kutoka mali kwetu.
Na kwa sababu ya muda tu, Bwana Kimosop, labda mwisho tu kabisa. Naam, serikali vile ambavyo ulikuwa awali umesema kwamba inaangazia sana vile ambavyo inaweza ikadhibiti na kuimarisha ule ukusanyaji wa ushuru.
Naam.
Naam, upande huu mwingine basi unafikiria kwamba kama taifa tunaweza kujimudu pasipo labda kuchukua mkopo ama hata kuweza kupunguza mkopo kwa idadi kubwa, na wakati ambapo hii mikopo inakuja, kwa sababu Wakenya wengi sana mamilioni wanasema kwamba hawajaona faida ya hii mikopo ambayo tumekuwa tukichukua kama nchi.
Naam. Huwezi sema hivyo kakangu, umeingia nimekupatia mfano ya reli ya kutoka Mombasa SGR. Ningependa ninakupatia challenge kama mwanahabari. Nenda ukaingia hapa SGR uende mpaka Mombasa na uweze watu wanapoondoka fanya interviews, waulize hii SGR unaona namna gani? Na kama unaweza pata watu ambao wanakataa mambo ya ukutumizi wa SGR, kabla na waingize utapata kwamba kumbe sikuwa najua. Kuna mambo ya mabarabara. Nakwambia kakangu, mimi kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimeweza kusafiri taifa letu. Utapata kwamba kuna upanuzi wa mabarabara.
Okay.
Kuna wakati huu unapotoka upande wa, wacha nikupe mfano, ukienda karibu kila mahali ya taifa unapata kwamba mabarabara zimejengwa. Mimi nimeona juzi kuna kipindi mojawapo ya matelevisheni, kuna jamaa alikuwa anaangazia mabarabara zilikuwa zinatengenezwa, barabara kutoka kwenda Kitui kupitia Kibwezi kwa muda mrefu ilikuwa imesema itatengenezwa, itatengenezwa, saa hizi imetengenezwa. Barabara ya kutoka kuna barabara inatoka Malindi ikija Hola ikuje mpaka hii ambayo inaenda Garissa. Na ni saa zile mambo ikiwa ngumu, na mimi nawalaumu wanahabari wakati mwingine. Mimi naona wanahabari mnaangazia saa zingine yale ambayo hayaende vizuri, lakini hayasemwi katika mandhari, kwa sababu information without context hawezi weza kuelewa kwa ukubwa. Mimi nimekuambia kama mwanauchumi hali ni ngumu, sababu shida ya madeni.
Lakini pia lazima tufanye kuangalia zile sera ambazo zinapendekezwa na ueleze watu kwamba hizi sera zinapendekezwa
Naam.
wakati wa shida hii na hii.
Na kwa hivyo ungependekeza serikali iendelee kuchukua madeni ama itakuwa?
Na ya mwisho, uwezi hata Amerika, wacha nikupe mfano. Amerika saizi ni taifa ambayo inaongozwa na deni, deni yake iko juu. Taifa la Japan, taifa deni, ukiangalia asilimia ya deni na pato la taifa, Japan wako 200%, sisi tuko 70. Sasa shida yetu ni kwamba umuhimu wao wanakopa kutumia pesa zao, sisi tunakopa kutumia madola.
Aha.
Sasa ni uwezi kutawala bila madeni. Shida sio deni, shida ni hii deni unapokopa unaelekezwa upande gani?
Naam. Naam. Wapi? Kweli.
Sasa tukiweza kueleza wananchi ukweli, mimi naona kwamba tutaweza kufanya maamuzi mbadala kuliko ile maamuzi yanafanywa wakati huo.
Kweli. Naam. Shukrani sana mchanganuzi wa masuala ya sera na vile vile masuala ya uchumi Bwana Vincent Kimosop kwa kutusaidia katika Mwanga Uongozini, hususan katika swala hili la changamoto za kifedha katika nchi yetu ya Kenya.
Na shukrani. Asante. Karibu.
Kufikia hapo basi, mtazamaji, tunatia nanga. Shukrani sana, angalau siku ya leo tumeweza kujua tuko wapi kama taifa na vile vile kama mwananchi unastahili kuangazia swala hili kwa mtazamo upi. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha mazungumzo haya na kipindi cha usiku wa leo, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.